Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juzi niliweka hapa video ambayo kichwa cha habari nimeandika inasema kuwa Irani imepata makombora 500 kutoka Korea ya Kaskazini. Haya makombora yanaitwa Hwasong 18 ICBM na inaaminika yana uwezo wa kubeba nuclear warheads. Kwa ufupi ni kusema kuwa Irani sasa ni nchi ambayo ina nguvu za nuclear. Basi ile video niliyoweka watu wengi wakaingia kupinga kama vile hawaamini, lakini nikawaambia kuwa hii nimepata kwenye mtandao, lakini siku ya pili katika saa 24 tu ikawa ile video imeondolewa. Mimi nikauliza Google, kwa nini hii video ambayo inasema Iran imepata nguvu za nuclear imeondolewa? Jibu lilokuja ni kuwa unasema kuwa hiyo ni propaganda ya Korea ya Kaskazini, na vile vile ile video ambayo ilikuwa katika YouTube inakinzana na baadhi ya sheria za Marekani kuhusu kusema kuwa ni propaganda. Kwa hiyo wakaitoa kuwa watu wasisome ile. Lakini unaweza kuuliza nani ambaye ana haki ya kusema hii ni propaganda au hii si propaganda? Kwa sababu media zote mainstream hizi ambazo tunazijua CBC, CBN, Al Jazeera, BBC, zote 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 ni kuwa zimewekeana mkataba na ile serikali Israeli kuwa hawataonyesha footage zile sehemu ambazo wao wanapigwa, wataonyesha wakati kwa sema habari, lakini utapiga picha huruhusiwi kuonyesha, na kama ukikamatwa unaonyesha zile picha una miaka 5 jela. Sasa hivi nimepata video nyingine ambayo inaeleza kuwa Iran imepokea hizi Hwasong 18 ICBM 500 zenye uwezo wa kubeba nuclear warheads, na wanasema zimetawanywa nchi nzima, ziko chini ya ardhi, na wamesifia uwezo wake kuwa ni tabu kuweza kuzipiga. Ni maelezo yake, nataka mtu mtaalamu sasa ndo anaweza kueleza. Sasa mimi si mtaalamu kuweza kueleza hivi watu mpaka kaelewa, lakini naichukua hii video na kuwekeeni tena. Sasa msome kwa haraka haraka, na kama mnaweza basi msikopi video, msikopi kwa sababu YouTube ikitolewa ndio imetolewa. Basi angalau ambao wanataka kujua zaidi wa rekodi audio yake ili watu wengine nao waweze kusikia kwa nini. Hii ni kuwa imebadilisha hali nzima ya vita Mashariki ya Kati. Kuwa na nimesahau kitu kingine kukieleza ni kuwa wanasema hizi misali zina uwezo wa kilomita 15,000, yani inaweza zikapigwa mahali popote, na hili si jambo dogo. Sasa tuangalie kama hii itakuwepo, itaachiwa izunguke, ama nayo hali kadhalika itaondolewa, pawe hapana kitu, turudi kwenye wanasema Waingereza, back to square one. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.